Ukisikia ile kauli inayosema kwamba penzi ni kikohozi kulificha huwezi, hii inadhihirisha mapenzi ambayo ni ya kweli ama mapenzi ya dhati hayawezi kujificha. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya Kusah bwana kuweza kumtakia ujumbe mzuri wa siku ya kuzaliwa mtoto wake. Huyu ni Aunt Ezekiel. Ikiwa Aunt Ezekiel bwana leo anasherehekea birthday yake ama kusherehekea kutimiza miaka kadhaa ikiwa ni Oktoba 26, basi ameweza kuposti picha, lakini pia akiweza kujitakia heri ya kuzaliwa. Mbali na hilo, baba watoto wake hakuwa mbali huyu bwana. Kusah aliweza kushare ujumbe wa kimahaba kwa baby mama wake, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wengi kufurahia ujumbe huo, lakini pia kuweza kuamini kweli hawa watu wanapendana kwa dhati. Na katika siku yake hii ya kuzaliwa Aunt Ezekiel basi alipokea ujumbe mzuri ama ujumbe mzuri umeweza kuwekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Kusah kuweza kumtakia baby mama wake birthday nzuri, lakini pia kuzungumza kwamba katika maisha yake yeye sio mke tu, bali yeye pia ni rafiki wa dhati kati ya wale aliowahi kuwaona na kukiri kuwa yeye ndio chaguo lake sahihi. Ina maana mama Ali hajafikia huko. Sawa, mimi niko hapa kukujuza kile ambacho Kusah ameweza kukiandika ikiwa leo anamtakia heri ya kuzaliwa mama watoto wake. Aliandika maneno yafuatayo: happy birthday my wife, na vikopa fulani hivi. Nikisema nianze kuelezea hapa wala hapatoshi mama wanangu, ila jua tu wewe ni bora sana na wa muhimu mno kwenye maisha yangu. Wewe sio tu mke, wewe ni rafiki wa dhati kati ya wale niliowahi kuwaona. Una maana kubwa sana kwenye maisha yangu na wanangu. Umebadilisha vitu vingi sana vigumu ukavifanya viwe virahisi. Love you so much na nina mengi ya kukunong'oneza leo. Wewe ndio chaguo sahihi. Ati Aunt Ezekiel, happy birthday my wife. Ameandika maneno haya Kusah bwana. Na tunakumbuka pia Aunt Ezekiel aliweza kusilimu na kubadilisha dini jamani. Hapa ni kwa ajili ya kufata dini ya mume wake. Nikujuze tu Aunt Ezekiel ni mama watoto watatu na mama watoto wawili kwa Kusah, mtoto mmoja akiwa amezaa na Mose Iyobo, lakini pia watoto wawili ni wa kike na wa kiume ambao ameweza kumtunuku bwana Kusah kama zawadi nzuri ya kunogesha upendo wao. Kwa hivyo ikiwa leo ni birthday ya Aunt Ezekiel, basi maneno mazuri kabisa hayo yamesindikiza siku yake nzuri, na hii imewafanya mashabiki wengi kufurahia kitu kama hiki na kuweza kuona kweli hawa watu wanapendana. Lakini pia hii inadhihirisha kwamba baada ya kila mmoja kunyonya maisha mwenzie, basi kila mtu kabadilisha cha kwake. Sasa hivi hatumuone Aunt Ezekiel akiwa mtu wa kujirusha sana, kula bata za hapa na pale. Kweli amekubali kuwa mke ama kuwa Mrs. Kusah. Na mimi ni nani niseme tu happy birthday kwako Aunt Ezekiel, ikiwa leo ni siku yako nzuri kabisa ya kuzaliwa, lakini pia upendo wenu ukaweze kudumu na mkaweze kuwa mfano wa kuigwa na mastaa wengine, kwa sababu bwana penzi lenu linazidi kunogeshwa kwa uzuri kabisa na zawadi ya watoto. Komenti yako hapo ni muhimu sana kwa kile ambacho Kusah amekizungumza kwa mke wake Aunt Ezekiel. Je, unaonaje hapo, penzi lipo ama baadaye ndo kama yale sintofahamu zitatokea za hapa na pale? Mimi naamini penzi lipo, lakini pia subscribe, bonyeza alama ya kengele kuwa na familia bora kabisa. Kuna Instagram ni 69Mediatz, tizi wasanue wana waambia tayari tuko hapa hujuza yale yote yanaendelea ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Sami Baby, keep on watching, keep on listening. This is 69 Media, the home of infotainment.